Bana, kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema leo ameweza kuthibitisha kwamba yuko vizuri kiafya. Amefanya vipi? Ameweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa anafanya show, na in fact ni show za indaclubtour ambazo zimekuwa zikiendelea katika club tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video, Harmonize ameweza kukisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: natamani sana kuendelea na hii vibe indaclubtour, but I have to go back for check up. I'm sick. Sitaweza kusoma hilo neno. Na akasema ratiba mpya inshallah. Akawa amemaliza na emoji ya kushukuru. Sasa Harmonize baada ya kuwa ameposti hivyo, watu zaidi ya 805 wameweza kuweka comment kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize, lakini mtu mzima Ibra akadondoka pale na kuweka emoji ya fire. Hivyo hivyo comment, I mean post hiyo mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 89,106 walikuwa wameweza kuitazama, kwa maana imekuwa na viewers zaidi ya 89,106. Ebana, kabla hatujaenda mbali, kwanza nikusogeze na comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika post hiyo ya mtu mzima Harmonize. Ibra TZ1 kasema, we jamaa, mimi nakubali sana, hata waseme nini, Konde fanya kazi, sisi tupo nyuma yako, tunakusupport wewe. Huyu mwingine kaka moja ya fire, huyu kasema pole mkuu bless, huyu kaka moja ya love, huyu kaka moja ya fire pia. Alafu huyu mwingine kaka moja ya fire anafahamika kama Sun Scott, lakini Alois 1 kaka moja ya fire pia. Kejokal 68 kaka moja ya strong. Huyu mwingine kasema usipime moto. Huyu mwingine kaka moja ya fire. Iskad Key kaka moja ya fire pia. Lakini Official Fat Carl kaka moja ya fire. Huyu mwingine kasema jeshi kali. Huyu Harmonize TV kaka moja ya tembo. Gladiator kasema so sorry bro. Audax Patrick kaka moja ya fire, lakini Leila Kaim kaka moja ya love. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, Rajabu Abdulkali, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, lakini this time around amekuja kusumbua katika game la muziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize anasumbua vipi? This time around anaendelea kutamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha. Najua kikubwa ambacho napenda kufahamu ni zile details zote ambazo zinahusiana na Anajikosha. E bana, Anajikosha ya Harmonize mpaka nazama mitamboni ilikuwa imemaliza siku mbili katika mtandao huo, kwa sababu Harmonize alipandisha video hiyo ambayo this time around inafanya poa, alipandisha Januari tarehe 20, 2021 na mpaka this time around imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii imetazamwa na watu zaidi ya 1,478,956, lakini ikiwa na zaidi ya likes 34,000 na dislike 2300. Ukiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize, na this time around imekaa namba 29 on trending. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Harmonize kwenye video hii alimtumia mwanadada Angela kama moja kati ya mavideo vixen ambao wanaonekana katika video hii, ikiwa imetengenezwa chini ya mikono michafu ya director Elvis, na bonge la video limeweza kushutiwa katika fukwe zinazong'ara kule Zanzibar. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba Harmonize Amonenga Jeshi ameweza kuwajulisha wabongo kwamba this time around msanii wake kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kama Ibra kwamba atafanya show Kenya, na anajua unapenda kufahamu hii issue imeenda vipi. E bwana, kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize, location yake ikiwa anasoma Bukoba, Tanzania, mapema hii leo ameposti post ambayo inamuonesha Ibra akiwa amevalia kinguo fulani hivi suspender za Kinyamwezi, lakini tunafahamu the way ambavyo Harmonize amekuwa akimsupport sana Ibra licha ya kwamba amesainiwa kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize akawa ameposti posta hiyo ambayo inamuonesha Ibra, imeandikwa Ibra Kenya Media Tour, na Harmonize akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Sub 254 my brother Ibra will be around for a week, stay connected, kwamba mtu mzima Ibra ataenda kufanya tour yake kule nchini Kenya, na hiyo tour itakuwa inahusiana na media, itakuwa ni media tour kutembelea vituo tofauti tofauti vya online TV, vituo tofauti tofauti vya televisions, vituo tofauti tofauti vya radio, ili kikubwa kuweza kufanyia promotion mziki wake na most especially mini album au ile karata tatu au wengi tunazifahamu kama extended playlist ambayo ameiachia hivi karibuni.
Na najua unapenda kufahamu kwamba maendeleo ya Ibra kimziki this time around yako vipi. Kutoka katika Kalata Tatu au mini album ya Kalata Tatu ya mwisho kuiachia mtu mzima Ibra. Ngoma yake ya Nimpende video yake imetazamwa na watu zaidi ya 435,628 ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 18,000 na dislike na 501, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 221,000 kutokana kwamba ngoma hii ilipanda Februari 3, 2021. Na kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Na yeye inabidi ukumbuke kabisa kwamba kama wewe ni mgeni ukabonyeza maandishi hapo chini yameandikwa subscribe, kama bado ni mekundu utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka toka colorless, na utabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuza access kabisa. Na kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around ni kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda Harmonize akaweza kurelease nguo yake ambaye kwa nyuma ina chata ya tembo, na kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Harmonize ameweza kuposti muonekano wa nguo hiyo na watu wengi wameonekana kuipenda kupitia katika ukurasa wa Instagram. Mpaka nazama mitamboni, post hiyo ambayo aliposti Harmonize akionyesha nguo yake hiyo ambayo ina chata ya tembo mgongoni kama hii ambavyo amejichola, ilikuwa imepata zaidi ya likes 45,108, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini baada ya kuwa ameposti vazi hilo, mtu mzima Ibra TZ kaeka emoji ya tembo, official ya Ramadhani kaeka emoji ya fire, huyu kaeka emoji ya love na 100%, Franklin Matambo kaeka emoji ya fire, lakini Lil No Action kaeka emoji ya love. Huyu mwingine kasema tembo miaka 100, Nasib Thabit kaeka emoji ya tembo, Drip Uncho FF kaeka emoji ya fire, lakini Blind Joto kaeka emoji ya love, Abdi Platnumz kaeka emoji ya fire, lakini Nash FF kaeka emoji ya fire, Aileen Young kaeka emoji ya fire, huyu mwingine kaeka emoji ya fire, huyu mwingine kasema alafu hiyo tarehe 14 umepanga nini? Tembo wewe usipende mabifu, utafika mbali, achana na Mwijaku, ayawani sio level yake dash dash. Huyo sitaweza kusoma neno hilo. Ya bana, hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kuhappen, na endapo mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana ambaye amemeguka kutoka record label ya WCB Wasafi, na this time around ni mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide, ambapo Harmonize alimeguka kutoka WCB Wasafi toka mwaka 2019, na this time around amewasaini wasanii wengi chini ya record label ya Konde Music Worldwide, ambapo amemsaini mwanadada Angela, amemsaini Ibra TZ, amemsaini Kill, amemsaini Chid, amemsaini Country Boy, lakini amemsaini pia msanii Skies all the way from Nigeria. Lela as well and see tuone kitu gani ambacho kita happen huko, akiwa ameshakusanua kwamba siku ya tarehe 14 anaachia mkito mkali kutoka kwake pamoja na Angela. Nategemea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.